Bajeti iliyopitishwa na Bunge kukusanya mapato ya ndani ilikuwa jumla ya shilingi bilioni 765.48, ambapo mamlaka serikali za mitaa zinapaswa kukusanywa kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha. Lakini katika kipindi hichi cha robo ya kwanza kuanzia Julai hadi Septemba 2019, jumla ya shilingi bilioni 166.24 ziliweza kukusanywa sawa na wastani wa asilimia 22 ya makisio ya mwaka. Katika kipindi hichi halmashauri zilipaswa kukusanya wastani wa asilimia 25, tukijua kwamba mwaka unagawanyika katika kota nne. Kama tutafika asilimia 100, manake itakiwa kukusanya wastani wa asilimia 25, lakini halmashauri zetu kwa ujumla imekusanya wastani wa asilimia 22 ya makisio yake ya mwaka. Halmashauri 54 zimekusanya zaidi ya asilimia 25. Kwa hiyo kwa wastani wa asilimia 22, lakini halmashauri 54 zilikusanya zaidi ya asilimia 25 ya bajeti zao zilizoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Aidha, halmashauri 121 hazikuweza kufikia asilimia 25 ya makusanyo yake. Hata hivyo, natambua kuwa kila halmashauri inakusanya mapato yake mengi kwa vipindi tofauti tofauti, na wengine wanakusanya zaidi mwishoni mwa mwaka kipindi cha mfumo nani, hasa zile halmashauri zenye kutegemea mapato yake kupitia katika kilimo. Lakini wastani ni kwamba kama nilivyosema, halmashauri 54 ziliweza kukusanya zaidi ya asilimia 25, lakini halmashauri 121 zilikusanya chini ya asilimia 25. Tumeweka ukusanyaji wa mapato kutokana na ufanisi wa aina mbalimbali. Eneo la kwanza, mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia asilimia. Katika uchambuzi unaonyesha kuwa katika kipindi hichi cha robo ya kwanza ya mwaka 2019-2020 halmashauri 54 kama nilivyosema awali, kati ya halmashauri 185 zimefanya vizuri, kwani zimekusanya mapato ya ndani kwa wastani wa asilimia 25 ama zaidi ya makisio yake ya mwaka wa fedha 2019-2020. Aidha, halmashauri 121 zimekusanya chini ya asilimia 25 ya makisio yake ya mwaka. Halmashauri ya wilaya ya Msalala mkoani Shinyanga imekuwa ya kwanza kitaifa kukusanya mapato kwa asilimia 52 katika robo ya kwanza. Halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga imekuwa ya kwanza kwa kukusanya asilimia 52 ya makisio yake ya mwaka ya pato lake ya ndani kwa mwaka huu. Hali kadhalika halmashauri ya Kyerwa kule mkoani Kagera imekuwa halmashauri ya mwisho kwa kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 3 pekee kwa kipindi hichi cha robo ya kwanza. Halmashauri ya Kyerwa ambayo iko mkoani Kagera imekusanya kwa asilimia 3. Katika kuzipima halmashauri hizi zote kiujumla, imeonyesha jiji la Dodoma imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 13.1. Nimesema awali kwamba kuna halmashauri in terms of percentage, katika asilimia tumesema Msalala ilikuwa ya kwanza, lakini ukiangalia lile pato ghafi jiji la Dodoma imeonekana ndio la kwanza likifuatiwa na jiji na manispaa ya Ilala ambao wote wamekusanya kwa shilingi bilioni 13, lakini Dodoma imekusanya bilioni 13.1 na hali kadhalika Ilala imekusanya bilioni 13.08. Kwa hiyo hawa wanafuatana fuatana. Kwa hiyo ukichukua halmashauri ya kwanza ilikuwa ni jiji la Dodoma ikifuatiwa na manispaa ya Ilala. Lakini hali kadhalika Buhigwe imekusanya pato dogo kuliko zote ambayo imekusanya shilingi milioni 35.15 tu kwa kipindi chote cha miezi mitatu. Buhigwe iliyoko mkoani Kigoma imekusanya shilingi milioni 35.15 kwa katika kipindi hichi cha miezi mitatu. Sasa taarifa za kimkoa zinaonyesha kwamba kwa mkoa wa Rukwa umeongozwa kwa kukusanya pato la ndani kwa wastani mpaka tarehe 30 Septemba imekusanya kwa asilimia 31 mkoa wa Rukwa. Hii kwa asilimia, mkoa wa Rukwa umekuwa wa kwanza kwa kukusanya asilimia 31 ya makisio yake. Aidha, mkoa wa mwisho katika swala la kiasilimia ulikuwa ni mkoa wa Mtwara ambao umekusanya kwa asilimia 13 ya makisio yake yote ya mapato yake ya ndani. Kwa hiyo mkoa wa kwanza umekuwa mkoa wa Rukwa kwa asilimia 31, lakini mkoa wa mwisho in terms of percentage umekuwa ni mkoa wa Mtwara uliokusanya kwa asilimia 13. Naomba niwaambie salamu kwa wakurugenzi wengine. Hii ni ujumbe mwingine.
Msioni kwa wenzenu yaliyopita sasa. Sasa hivi ni ujumbe huu sasa mwingine. Niombe kwamba thaminini kazi zenu, hakikisheni, simamieni ukusanyaji wa mapato, kwa sababu hichi ndio kigezo kikubwa cha kuwafanya wakurugenzi waendelee kusurvive katika nafasi yao, kwa sababu wameteuliwa kwa lengo kubwa ni kwamba waweze kumsaidia Mheshimiwa Rais, waweze kusaidia kwamba wananchi lazima wakusanye mapato, lazima wasimamie mapato. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba wale wakurugenzi wote wazembe, hii kwa sababu ni kota ya kwanza. Kota ya pili tutatoa tathmini sasa na mwelekeo wa wakurugenzi. Tunaamini kwamba kota hii wakurugenzi wengine watajitathmini katika miezi mitatu, kwa sababu miezi mitatu ya kwanza inakuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo imani yetu kwamba kuanzia mwezi wa 10 mpaka wanaenda mwezi Oktoba, mwezi wa Novemba na Desemba ni mwezi wa kujitathmini. Imani yetu sasa hiyo miezi 6 tuone halmashauri zime pick up vizuri, malengo yao ya ukusanyaji yaendane na takwimu za asilimia zao. Kinyume cha hapo, nadhani watu wasije wakalaumu huko mbele ya safari kwa kushindwa kutimiza wajibu wao.